Tanganyika TV ni kwa mara nyingine tena na kukaribisha kuendelea kufata matangazo yetu, na siku ya leo tumekuwa na tangazo kubwa ambalo tunakwenda kumkaribisha meya wa mji wa Baraka, meya wa mji wa Baraka Jack Mbocha Hussein, ambaye alikuwa ametolewa kwenye wadhifa wake ni baada ya miezi mitano, mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV, ambapo meya wa mji wa Baraka Jack Mbocha Hussein alikuwa ametolewa kwenye wadhifa wake. Na siku ya leo, mpendwa mtazamaji, ya tariki 17 mwezi huu wa 11 mwaka 2023 amerudishwa tena kwenye wadhifa wake. Acha nikwambie kwamba kuna watu wengi hapa, mpendwa mtazamaji, makabila yote ambayo yanapatikana ndani ya mji wa Baraka yote yamekusanyika hapa, manispaa zote tatu ikiwepo ile manispaa ya Katanga, manispaa ya Baraka Kati na manispaa ya Kalunja, wote wameweza kukusanyika siku ya leo.
Ese. Ebalo. Ebalo. Mboka na mwane nayo. Ninawashukuru sana. Nitasema kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu mji wetu unakaliwa na kabila zote. Nasema ninawashukuru sana wakaaji wa vile ya Baraka kwa mapokezi mlioniandalia. Muliweza kunipokea tangu mwanzo wa mji Kikwena. Tumetembea kwa mguu, watu wengine wamechoka njiani, wamebaki na wengine wamekazana mpaka tumefika mwisho hapa kwenye kituo ambacho tumeweza kukutana. Ninasema asante kwa kuwa mumeonyesha hali ya upendo, moyo wa upendo, moyo wa ushikamano, moyo wa umoja. Nakumbuka ni hapa mimi niliweza kufanya adhesion yangu massive ku chama chetu cha UDPS, na niliwaambia kama nimesimamishwa, na kama nimesimamishwa ninawaomba mwe watulivu, mwe na amani. Kwa hiyo nimewashukuru kwa sababu mumeweza kutumia hekima, hamkutumia busu. Kwa sababu jambo lililokuwa mashtaka niliyoweza kushtakiwa yaliweza kuwasikitisha nyinyi. Lakini bahati nzuri kiongozi wetu wa province ni mtu mwenye hekima na mtu mwenye akili. Aliweza kuangalia mashtaka yale yote ambayo yaliweza kubuniwa, akaona kuwa hayafai, sio ya kweli. Ese aliona kama si ya kweli, na ndio akasema byao na hekima tabyao na busu. Akasema eti makosa yote mliyoweza kumshtaki huyu hana kosa lolote, kwa hiyo anastahili kurudi kazini kwake. Ese tumpigie Teongwa Bije guverneur mikono. Tupe shukrani zetu guverneur wa province. Ni kiongozi bora ambaye anasema il faut gouverner autrement. Ingekuwa kama si wa gouverneur, angekuwa kama si gouverneur mweko na vision ya gouverner autrement, angesema haya mashtaka ni hivyo, wameshafika basi nimehukumu. Lakini kwa sababu ana gouverner autrement, mtu mwenye akili, aigle wa province, aliweza kusema mimi nastahili kumrudisha huyu mtoto wenu arudi katika kazi yake. Ese tumpigie mikono, tumpigie mikono.
Na vile vile rais wetu naye ambaye ni Peuple d'abord aliweza kuona mambo haya ambayo yanayofanyika kule ayafurahishe raia wa Baraka. Inabidi huyu ambaye ameweza kushtakiwa kwa mashtaka asiyofaa tabiao na busu taula hekima ese tabiao na busu tabiao na busu. Basi kwa hiyo tumpigie rais wetu Felix Tshilombo mikono ambao ni beton. Kwa hiyo ninaendelea kuwashukuru nyinyi ambao mmekuwa wavumilivu, watu wa amani, kwa sababu mlikaa hamkuweza kuona kiongozi ameweza kuzingiziwa kwa maneno, tufanye hivi. Mmekaa kwa kimya, na ile kimya yenu na ile amani yenu, naomba ile amani yenu iendelee. Kwa hiyo muwasamee waliotukosea, muwasamee waliotukosea. Kwa hiyo tajao na busu bwana. Kwa hiyo tobasamee, tobasamee, lakini tuone bale bale ebusu babe na eki mbakalo eto yenge tomboka be na alembe ese ese na iwezo oelelecha ama imaliza lusuku lwainga kampanye emwanja na kama ole nsalo wa kampanye nimotaki mobwani bo president wetu ambaye Felix Antoine Tshilombo Tshisekedi ale kandida ambaye otoweza olalela wale mbakala mbembe nalebe nibo obo wamamu ike olale wike olale obo wamamu ike olale wike olale no. Kwa hiyo bechu bose tomere echelonge awezo tongera ese mwa 2000 na ma mabere na binachi ese ese waine wenu mwana nile kandida province nao na mucha kole ine ese numero yane lelikana maome nane na ntoba o province numero yane lelikana maome nane na ntoba mukakere bato tokuba emboka tabyao na busu yao na hekima tokuba emboka na nile na olambele nane onile nake onchinji ale numero mwenji jogo la jiji Jean-Jacques Elakano UDPS viva! Kwa hiyo bichanga bya keine lola Jean-Jacques Elakano numero 7 na ine numero 186 na ncho wetu i Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ese nakanya benu mbakala mule bato balembe mwachunga alembe na mwendele ilo la alembe apana bato bokona mboka apana bato bokona alembe amboka mbakala bangwe nibonu mwana acho banje bimbele bitole hao toto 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 nibonu mwana walusha mbakala bawezo kona mboka ine nile mtu chunga mboka na suku chose na bila alembe. Kwa hiyo muwe mesh iwezo lola bato babe bana kona alembe. Twataka uchaguzi wewe mwingine alembe, uchaguzi wewe mwingine alembe. Tutwataka uchaguzi hobe mnaminjo ore bitole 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 a o masase batu yako ingerera machumba titwataka eyo. Kwa hiyo kila mtu abe siso lilo la security ya mboka ese ese ese.
Mbele ya raia wako kisha miezi 5 ya kutokuwa ndani ya ofisi, siku ya leo unaipokea namna gani?
Siku ya leo naipokea siku nzuri yenye kuonyesha uongozi wenye kustahili wa gavana wetu wa province ambaye aliweza kupokea mashtaka niliyoshtakiwa, na kwa hekima yake na Filosofia yake ya kuweza kugouverner autrement, isiyokuwa ya rushwa, isiyokuwa ya upendeleo, isiyokuwa kuchunguza. Aliweza kuona yale ambayo yalikuwa makosa nilikuwa nimebebeshwa kuwa hayakuwa na nafasi, na kuweza kuona kama mimi nastahili kurudi katika kazi, katika wadhifa wangu. Kwa hiyo siku ya leo naifurahia sana kuona yale ambayo yalikuwa mashtaka yameonekana kuwa si mashtaka kwangu tena. Asante sana.
Utaendeleza kazi, raia wa Baraka wategemeni.
Raia Baraka wananijua vizuri sana. Mimi ni mchapakazi, mtu wa maendeleo. Na miaka 4 kwenda miaka 5. Katika miaka hiyo nimeweza kufanya alama ambazo watu wameweza kuona. Nimejenga madaraja, nimeweza kujenga mifereji na mambo mengine nimeweza kuyafanya ambayo hayakufanyika kwa miaka iliyopita kwa watu walioweza kuongoza eneo hii. Na hata nilivyoweza kusimamishwa, nilikuwa vile vile na mradi ambao wa kuweza kujenga mfereji katika piste d'aviation. Niliweza kununua sima kumaliza kazi ile, nilinunua mafera beto kumaliza kazi ile, nilimwaga mchanga, nilimwaga mawe, ilikuwa inabaki tu kazi ya wiki 3 au 4 nimalize. Na kwa hiyo nimefika ili nipate kuendeleza tena kuhudumia raia kwa yale ambayo yanayosalia na ambayo tutakayowezeshwa kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Asante.
Meya wa jiji, umerejeshwa kwenye wadhifa wako, lakini kabla hujafika hapa, habari zinavuja kwenye mitandao ya kijamii kwamba umepana rushwa ili tena urejeshwe kwenye wadhifa wako. Unasemaje?
Mimi nimewaambia kama tuna gavana ambaye ni mwenye hekima na mwenye busara, ambaye ana maono ya kuweza kuongoza autrement. Ni mtu asiyepokea rushwa, ni mtu asiyekwenda katika upendeleo. Nami sikuweza kutoka hapa tangu nilivyoweza kusimamishwa kwenda Bukavu wala kuandika barua malalamiko, bali niliamini kuwa mashtaka yaliyofanyika mwishowe tu yataonekana hayana nafasi. Na kwa hiyo hizo habari ni habari za wale wale ambao walioweza kunishtaki kwa makosa yasiyokuwa ya kweli, na ndio tena wanaendelea kuandika mambo kama hayo yasiyokuwa ya kweli.
Meya wa jiji, takriban miezi 5 umeachishwa kazi au tumike katika jiji la Baraka, umerudi leo. Nini ambacho umeanzisha ambacho haikuendeleshwa na kipi ambacho umeanzisha ambacho kimekwenda vizuri wakati wote huu haupo meya katika jiji la Baraka?
Sijakuelewa vizuri, ungerudi vizuri.
Nini ambacho ulianzisha kama vile projet ambayo haikuendelea na kipi ambacho uliacha ambacho kiko kinaendelea na kimeendelea vizuri muda wote huu ambao hauko meya katika jiji la Baraka?
Sijui kama mimi ningefanya projet gani katika jiji la Baraka wakati mimi sipo kazini, na sijui kama naweza nikaanzisha nini wakati mimi sijawa kazini, ambayo unaweza kaniuliza ni ambayo yatakayofuatia kwa siku zijazo. Niliweza kusema kama niliacha projet ambayo niliweza kufanya lancement, nikiwaza baadhi ya watangazaji walikuwa pale, nilifanya lancement ya kujenga nini mfereji pale, na niliacha kila kitu, lakini nilikuwa napanga kazi ya wiki 4, ila leo tuko miezi 5, na mpaka leo nasikitika kuona raia Baraka hawakufanyiwa kazi nzuri kwa sababu ule mfereji haujaisha mpaka leo.
Ndiyo meya wa mji, nafikiri kwamba kwa siku ya leo baadhi ya raia wamekupokea sana, na pia raia wa mji wa Baraka wategemee kitu gani kwa siku za usoni? Umerejeshwa?
Kama kawaida yangu, wananijua mimi ni mtu wa amani, nitaendelea kudumisha amani na umoja katika wakaaji wa jiji la Baraka na kuendeleza miradi ya maendeleo ile ambayo itakayowezekana kuifanya kulingana na uwezo wa kipesa utakaoonekana. Nilikuwa na mradi mimi kufikia mwezi wa 9 ningeweza kufanya barabara kutoka Matata kwenda Mshimbaki, gari zianze kupita, lakini wakati niweza kusimamishwa hapakuwa jinsi, ila uwezekano ukipatikana tutaendeleza miradi kama hiyo.
Raia wategemee nini? Kwa sababu orodha ya CENI imetolewa na huko mmojawapo wagombea kwenye ubunge wa jimbo, na hivi karibuni kampeni za uchaguzi zitaanzishwa.
Ndio, ninachotaka ni watu wachague viongozi bora ambao wanaoona wanastahili, kama vile rais wetu kwanza ambaye yuko pale ni kiongozi bora ambaye tunastahili kuunga mkono Felix Antoine Tshisekedi. Vile vile mimi mwenyewe ni kiongozi bora kwa sababu nina mfano ambao uko tofauti na waliotangulia kutawala sekta ya Mtambala. Nina mfano, niko mfano bora. Vile vile nawaomba wanichague mimi namba 186, na tuna mtetezi wa watu Jogo la Jiji Jean-Jacques Elakano namba 7. Mmeona amepigana kwa ajili ya raia siku nyingi sana, na mpaka leo anaendelea kutetea wanyonge katika jiji hili la Baraka na katika tarafa la Fizi. Kwa hiyo naomba raia ipate kuchagua viongozi bora wanaofaa.
Ujumbe wako mimi.
Ujumbe wangu, naomba wakaaji wa Baraka wawe watulivu, wawe na amani, wasiweze kuwa watu wenye kulipiza kisasi, kwa sababu wanajua kama mimi niliweza kutendewa makosa, niliweza kushtakiwa bila kosa, na nikaweza kusimamishwa kazi bila kosa. Nimesema yote yale wayasahau, wasamee, tujenge jiji letu kwa amani.
Tunashukuru.
Asante.
Asante meya wa jiji.
Niwashukuru sana.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic designs.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.